Nafasi ya tatu. Tukitua katika mchezo wa volleyball ya wanawake ni kwamba klabu ya volleyball ya wanawake Kenya Pipeline wapo tayari kuipeperusha bendera ya taifa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika 2026 atakayofanyika jijini Cairo nchini Misri kuanzia tarehe 11 hadi 24 Aprili 2026. Mabingwa mara sita Kenya Pipeline ambao hawajatoa ubingwa wa Afrika kwa miaka 20 wanaingia katika michuano hii baada tu ya kuandaa kambi yao ya mazoezi ugani Kasarani. Kocha Geoffrey Omondi aliyechukua usukani tangu Septemba 2024 ana imani kuwa kikosi chake kina uwezo wa kuvunja na kurejea na taji nyumbani kwa kuwapiku miamba Al Ahly ya S na Zamalek S.
We are very much prepared in terms of players. We have experienced players and the junior players in the team. And now the team is not like the other year. We are now ready.
So we are prepared well. We have polished the team, the speed. We have increased the accuracy of the set skills that we need to use, the backward defense. That is what let us down the last time, and we have really worked on it to ensure that this time round we bring back the trophy to the country.
Kwa taarifa hiyo ya Kenya Pipeline ndio mwisho wa taarifa zetu za KTN Michezo. Naitwa Davis Mberia, tufanye tena hapo kesho Mola akijalia. Usiende mbali, manake mwenzangu Samamani ana mwendelezo wa taarifa hizi. Kuwa na utazamaji mwema, kwaheri.